Kama mwanadamu anaweza kuviacha vitu avipendavyo, kama uhai unaweza kuwacha mwili utakao, kama mtoto anaweza kuyacha maziwa ayanyonyayo, unashindwa nini kumwacha asiye kupenda wala kuendana naye? Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidhalilike. Kama kupenda malazi ugonjwa, wacha nife, kwangu hukutaka hukupenda nidhalilike. Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu, ipo siku utaitafuta.
Baba Doris. Baba Doris.
Nini tena mama?
Sasa mbona unaondoka?
Kumekucha mke wangu, saizi unaenda kushughulika, tunaenda kuwajibika. Tuweke mambo sawa, unaniuliza naondoka, unataka nilale hapa hapa tena?
Sasa kikao utaika lini?
Kikao gani tena sasa?
Kikao cha barua na mahali.
Jamani. Jambo hili tena linahitaji kikao.
Eh, kwa sababu inabidi waje baba wadogo, waje wajomba, ili mje mmalize kusoma barua na kupanga mahali.
Kangu jua unanivuruga sana.
Kivipi sasa?
Yaani unanivuruga sana. Ukweli unanivuruga. Sasa unisikilize basi kwanza. Sawa bwana?
Eh.
Sawa? Mimi nikuulize kitu kimoja yani.
Ah, niulize mama.
Wakati Doris anazaliwa, anaanza kusoma, sawa bwana, hadi amekuwa. Kuna mtu amemnunulia daftari Doris?
Naomba nisamehe sana ndugu yangu kwa kile nilichokifanya. Yaani sitamani hata kutazama usoni.
Upaswi kujishusha na kuniomba radhi. Nikiwa kama kijana mwenzako, najua hali uliyokuwa nayo. Alipaswa kunivisha nguo kwa kutambua thamani yangu, mahusiano yetu. Alikuwa ni Opha. Lakini Opha ameamua kunivua nguo, kunidharau, kufanya mapenzi na kuyasaliti mahusiano yetu. Fredi, nakufahamu vizuri. Nakufahamu vizuri sana. Hivyo
Wakati Doris anazaliwa, amekuwa hadi sasa hivi alipofikia, kuna mtu alioleta hata hela ya chakula yake kumchangia hela ya chakula huyu Doris? Mbona unataka kuyafanya mambo kuwa makubwa sana mke wangu? Kwangu mimi ionekane kwamba hili jambo geni sana. Sasa unisikilize bwana. Sawa bwana? Mimi ndo final say. Maana nazungumza Kiingereza hapa ili kuweka msisitizo. Kwenye mpira kuna mtu anaitwa man of the match, ndio mimi. Mtu wa mwisho huyo. Sawa bwana? Sasa mimi napanga kila kitu leo. Na wewe uliweke akilini ulijue. Sawa bwana? Mahali milioni 1, mwisho milioni 2. Sawa? Na wiki ijayo ndoa. Unashtuka nini? Ndio iko hivyo. Mimi nishamaliza hapo.
Tunacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Mwanaume sio muelewa huyu. Kama vile hujui taratibu, wakati taratibu zote anazijua.
Wakati unacheka mwenzako analia, Wanungunika yanafurahia chakula kipiti yanakogabia mapenzi.
Najuta sana.
Huna uwezo wa kumrubuni au kumlazimisha Opha kufanya kitu ambacho hakipendi. Uwezo huo hauna, uwezo huo hauna Fredi. Lakini haikuwa akili yako, ila ni vitu ulivyovitumia.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Lakini mama, kwa nini nimechukua maamuzi pasipo kunishirikisha mimi nikiwa kama mhusika wa jambo hili?
Kwa hiyo sisi hatuhusiki. Kwa hiyo umeshakuwa mkubwa kushinda sisi wazazi wako tuliokuzaa na kukulea, si ndio eh?
Mama, mimi sijaongea kwa nia mbaya. Nia yangu ni kwamba baada ya nyinyi kupokea barua mlipaswa kuniita mimi na kunishirikisha. Lakini cha ajabu hamjanishirikisha, hamjaniambia kitu chochote. Nashangaa tu mnajadili kuhusu vikao. Haya, nataka kujua huyo mwanaume ametokea wapi? Ni nani?
Ni mtoto wa mzee Chivalo, anaitwa Raymond. Na amesoma na ameshamaliza na ana kazi nzuri tu mwanangu. Usikatae kuolewa, usitupe bahati hiyo.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia chakula yanakugabia
Sawa, nimekuelewa mama. Lakini naomba unipe muda kulitafakari jambo hili.
Sawa, utalitafakari kisha utanipa jibu. Ukuta imara huanzishwa na misingi bora. Kwa hiyo mwanangu, usikatae bahati, usikatae kuolewa. Wana mila hao.
Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu tafuta, ipo siku.
Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia chakula kipiti yanakugabia mapenzi. Wakati unacheka mwenzako analia, wanungunika yanafurahia chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Hayakuhusu. Fuata kilichokuleta.
Kwani kosa langu ni nini Steve? Kukupenda? Kukuweka kwenye moyo wangu? Au kukupa nafasi kwenye maisha yangu? Kosa langu ni lipi hapo?
We chizi nini? Hivi una nafasi gani ya kunipa kwenye maisha yako? Sikia, usinipande kichwani. Kwanza nina hasira na wewe.
Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu ipo siku taitafuta. Samani yangu, samani yangu kwako, samani yangu.
Hodi.
Karibu. Madam. Karibu.
Asante.
Karibu tukae.
Asante. Hata usihangaike, mimi sio mkaaji kabisa, nimepita tu kukusalimia, maana siku nyingi hatujaonana.
Ni kweli tuna muda mrefu hatujaonana. Hivyo nitegemea ujio wako na kukaa ili tuweze kuzungumza mawili matatu.
Ah, hiyo siku nyingine, maana leo sikuwa na ratiba kabisa ya kukaa, nimepita tu kukusalimia. Vipi, uko poa lakini?
Yeah, niko poa.
Basi naomba mimi nikuache, maana leo nimeshatimiza adhima yangu, nilitamani kukuona sana na nimefurahi kukukuta. Naomba mimi nikuache.
Kwa hiyo ndo kusema ndo unaondoka?
Yeah.
Sawa, acha nikusindikize. Sije ukasema sijapenda ujio wako.
Aya.
Haya.
Mzee Chuki.
Ndiyo bwana.
Ah, heri bwana.
Nzuri bwana.
Ah, bwana unguli kuwepo wa kwako.
Upi tena
huu wa kushoto.
Basi nipe.
Sasa nashukuru bwana tumekutana hapa.
Sawa.
Nashukuru tumekutana. Kwanza habari za toka juzi.
Tusizungumzie habari za toka juzi mdogo wangu, tuzungumzie habari za leo. Sawa bwana. Mimi najua ujio wako wewe. Sawa bwana. Cha msingi hapa tuzungumzie habari za leo. Sawa bwana. Mimi nikwambie jambo moja. Ili barua imefika, tumeijadili na tumeizungumza vizuri. Kuanzia mimi baba mtu, mama, wajomba na mashangazi wote wamekubali. Hawana shida kwenye jambo hili. Na zuri zaidi, mlengwa naye amekubali zaidi.
Yeah! Nilijua tu. Nilijua pesa haiwezi kumwacha mtu salama.
Ndio.
Hata Yesu mwenyewe alisalitiwa kwa sababu ya pesa.
Yaani nakupigia simu unawapa wajinga wenzio wananijibu ujinga ujinga. Yaani umetoka kudanga na kuchezewa kama mpira wa bichi, alafu unarudi kwangu na kuanza kunipigia makelele. Hivi una akili kweli? Mimi nahisi hauko sawa.
Nashukuru. Kwa heri.
Unaenda wapi?
Nenda nyumbani.
Sawa. Hakikisha ukinyanyua miguu yako usirudi tena. Usinipigie simu wala kutuma SMS. Usinitafute wala kunijulia hali. Kiufupi mimi na wewe basi, maana siwezi kukaa na mwanamke asiyejitambua. Kwa heri.
Nilijua tu. Sasa mimi nashukuru. Nashukuru ile jambo bwana kwenda kama ambavyo tumepanga liende. Ehe. Kwa hiyo mmepanga mali shilingi ngapi? Maana muuaji ananisumbua kama atakunioa mie.
Haina mbaya. Haina mbaya. Hapo hakuna shida kabisa hata kidogo. Unajua kwa sababu gani? Simba hataki kosa nyama siku moja, hata majani anakula. Haina shida. Haina shida hapo.
Hebu ngoja kwa mzee Chuki. Sijakuelewa hapo.
Wapi sasa ulisipo ambapo ulipojenielewa ndugu?
Yaani simba akikosa nyama nini hapo?
Hata majani anakula.
Kwa yani niolewe yani.
Wewe umenielewa vibaya. Sasa hapo umenielewa vibaya mdogo wangu. Unajua wewe professional. Wewe dalali professional. Umeona bwana? Tuachane nayo bwana. Kwani umekasirika?
Ah, bwana nilichukia.
Ulichukia.
Naongea kwa upe nilichukia.
Kununa. Ila ulichukia tu.
Nilichukia.
Basi bwana tuachane nayo bwana. Kiufupi bwana, tulikaa kama familia, tulikaa kama ndugu, tukakubaliana. Sawa bwana, mahali tufanye 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000. Sawa bwana. Hiyo hata ikipatikana leo hakuna shida bwana. Umeona bwana? Ngoja basi. Kama leo haiwezekani basi tufanye hata kesho. Hakuna shida.
Yaani kwamba
Ngoja basi kwanza. Kama ukiona hata kesho nalo tatizo, basi tufanye hata wiki moja. Hakuna tatizo. Umeona bwana?
Shida hakuna. Yaani hapo unaponipa maelezo 1,000,000, 2,000,000, lakini yaani ndo unanichanganya. Kwa kule kwenye kabineti kule kwenye kikao kule, yaani nyinyi mliongea kitu gani? Hamjafika kabisa mwafaka kwa hili swala.
Tunacheka mwenza kwa nalia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi. Wakati unacheka mwenza kwa nalia, wanungunika yanafurahia, chakula kipiti yanakugabia mapenzi.
Nakupenda sana Steve.
Asante. Afu kuna nguo zangu za kufua. Twende tukachukue.
Aha, sasa hapo umenichanganya kidogo. Najua kuna vitu vingine bwana tuzungumzie kikubwa. Tuzungumzie ukweli kabisa yani. Tulipata bwana mwafaka. Tulikubaliana kabisa. Sema na mimi hapo nilieka changu, nilieka cha juu.
Yaani udalali.
Si unajua tena bwana, kila kitu sasa hivi bwana lazima na wewe uongeze chako ili mambo yaende. Sema kwenye familia tulikubaliana milioni hizo.
Mbili.
Tulikubaliana 2,000,000 bwana.
Aha. Basi sawa, nimekuelewa. Ili swala nitalichukua kama lilivyo. Nitalichukua, nitaliweka pale pu kwa wahusika. Kwa ambacho utaniambia nitakuletea.
Sawa, mimi nikuombe kitu kimoja kwanza ni. Sawa bwana, dalali professional.
Mwenye vyeti.
Sawa bwana, mwenye vyeti vyako yani. Unajua jambo hilo lote jema na zuri. Sawa bwana, huwa linatakiwa liende haraka haraka. Sawa bwana. Na mchuzi, kuna michuzi mingine Inatakiwa inywewe ya moto.
Moto.
Ukipoa bwana haunyweki. Kwenye jambo hili yani linatakiwa liende haraka haraka lisichelewe.
Mtu anaweza kuacha anachokipenda sababu ya mapenzi, akawaza kubomwa na sio kujenga sababu ya mapenzi.